Wakati wa uzinduzi wa kampeni ya uhamasishaji wa wananchi kujiunga na vifurushi vya bima ya afya, Mwenyekiti wa Bodi ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya Bi Anne Makinda amesema Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya umejielekeza katika kumhudumia Mtanzania wa kila aina kulingana na uwezo wake na sio kufanya biashara kama inavyoelezwa na baadhi ya watu.
Mfuko wa bima ya afya ulianzishwa na serikali, sio mfuko wa kufanya biashara wala sio mfuko wa kutafuta faida. Tunachukua hela za wanachama ili wakatibiwe, wale wanaowatibu ndio tunawalipa sisi. Umenunua kifurushi cha shilingi 192,000 kwa mwaka, unaenda unaugua mara 4 mara 5, unatibiwa zile zile 192,000. Sasa hiyo faida inatoka wapi sasa? Maana umeenda hospitali zaidi ya mara 5 kwa 192,000. Kwa hiyo kusema kwamba mfuko wa bima afya kwa kuanzisha vifurushi tunatafuta biashara si kweli. Tunachofanya ni kuhakikisha Watanzania ambao nchi yao iko huru na wana amani wapate na amani pia ya huduma ya afya. Hicho ndicho tunachofanya. Kwa hiyo ndugu zangu, tuondokaneni na maneno ya kusema hii ni biashara. Sio biashara. Ukienda we mwenyewe na ile ya kusema nalipa papo kwa papo, unaweza, hakuna aliyezuia. Lakini wangapi wataweza kulipa papo kwa papo kwa gharama za sasa hospitali?
Bi Anne amewataka Watanzania kujiunga na bima ya afya hasa baada ya mfuko huo kuja na vifurushi vinavyotoa wigo kwa watu wengi kujiunga kulingana na uwezo wake ili kusaidia katika huduma za matibabu ambazo zimezidi kuwa kubwa kwa sasa, wakati huduma za bima ya afya zikiwa zimeshushwa ili kumwezesha kila Mtanzania kupata matibabu kote nchini.
Ukitaka kwenda hospitali leo kumuona daktari ni shughuli. Kumuona tu, hujagusa matibabu. Sasa bima ya afya ni hela unayopunguliza ukiwa na una uwezo. Ukienda hospitalini utatibiwa hata kwa mamilioni usiyowahi kuyajua wewe. Utatibiwa tu na hela yako ndogo hiyo uliyokata nayo. Ni kadi yako.
Akiongea kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dodoma, mkuu wa wilaya ya Chemba Bwana Simon Odunga ameupongeza Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kwa kuja na mpango wa vifurushi, kwani umejumuisha makundi tofauti katika jamii.
Huu utaratibu ambao sasa mmeuanzisha katika makundi mbalimbali ya watu ambao masharti au vigezo vilikuwa vinawakwamisha kujiunga na mfuko wa bima ya afya. Sasa hivi hakuna kundi lolote lililoachwa nje. Tumewasikia hapa makundi ya wajasiriamali wadogo, tumewasikia wamachinga, kuna makundi ya wazee, kuna makundi ya kina mama, kuna walemavu. Hakuna mtu yoyote aliyeachwa nje.
Naye mkurugenzi mkuu wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya Bwana Bernard Konga amesema katika wiki tatu tangu waanzishe mpango huu wa vifurushi vya bima ya afya, idadi kubwa ya Watanzania wamejitokeza kujiunga.
Lakini tangu umezindua mkoani Dar es Salaam tarehe 28 Novemba mwaka 2019 mpaka sasa takwimu zetu zinaonyesha tayari wananchi 21,204 wameshajiandikisha kupitia mpango huu. Kwa kweli kama Mfuko wa Taifa wa Bima Afya tunajivunia na tunaona wananchi wakiwa na mwamko. Na nitoe tu taarifa kwamba kama Mfuko wa Taifa wa Bima Afya tutaendelea kutoa elimu hii, hatutakaa maofisini mpaka kila Mtanzania afikiwe na utaratibu huu.
Mwakilishi kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Bwana Edward Mbanga amewataka watumishi wa NHIF kuendelea kutoa elimu kwa Watanzania kujiunga na vifurushi hivyo na si vinginevyo.
Naomba muendelee kuwa na moyo wa kufanya uhamasishaji huu na bila kujali vipingamizi wala kelele zinazotoka upande wa kulia au kushoto, kwa sababu jambo hili ni jema. Wakati mwingine unapokuwa unaandaa jambo jema, si Wengi wenye macho ya kuliona mara moja, wengine huwa wanaona ukikaribia mwisho. Sasa wale ambao wanaona ukikaribia mwisho, waacheni waendelee kufanya hayo wanayofanya, lakini tunajua watatuelewa tukikaribia mwisho.
Na wawakilishi wa vyama vya bodaboda na machinga kitaifa wamepongeza mpango huo na kuahidi kuhamasisha wanachama wao kujiunga na vifurushi vya bima ya afya, kwani ni mkombozi kwa afya ya Watanzania wote.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama wajasiriamali wadogo hatuna mengi ya kusema zaidi ya kushukuru. Maana yake huduma hizi sisi tulikuwa tunatafutia barabarani, juani. Waswahili wanasema mtafutia juani hula kumvulini. Lakini sasa kwa wamachinga imekuwa bahati mbaya, Kiswahili hiki kimekuwa tofauti. Machinga alikuwa anatafutia juani, anakulia juani, anafia juani. Lakini leo tunaona sasa machinga atakaa foleni moja na mama Anna Makinda pale Muhimbili. Mungu awabariki sana, Mungu awe pamoja na nyinyi, na haya yote yatendeke kwa sababu Watanzania sisi sote ni wamoja.
Nimeshuhudia siku chache zilizopita, kuna kiongozi mwenzangu Dar es Salaam pale alikuwa anaumwa, ikafikia kipindi familia ikaomba, jamani, tumsaidieni huyu mtu aende Kigoma kwao, lakini tulihakikisha sisi viongozi wa bodaboda kuchangiana 500 500 mpaka ikafika 400,000 ili aweze kupelekwa hospitali ya Lugalo na akapata matibabu. Lakini kwa mfumo huu sasa hatutachangiana 500 500, bali mchango ni kwa bima ya afya ambayo leo hii tunaizindua Dodoma.
Nikiripoti kutoka Dodoma, Adelina John Bosco, Maelezo TV.
Katika maboresho haya leo hii unakwenda kujipimia, unakata bima kutokana na uwezo na kipato chako.